Mange Kimambi ameposti video za wanajeshi wakiwa wanachukuliwa kambini kupelekwa kwenye mikutano ya CCM huko mkoani Tabora. Leo kuna mkutano wa CCM hapo Tabora, ndio maana tukio hili limefanyika. Na Mange Kimambi baada ya kuposti taarifa hizi amesindikiza na ujumbe ufuatao. Amesema kwamba hizi video ni asubuhi hii ya leo huko Tabora, kambi ya Msange JKT. Wanajeshi wamepewa oda kutoka juu kuwa wote kambi nzima lazima wavae nguo za nyumbani na kwenda kwenye mkutano wa CCM. Wanajeshi 2500 ilikuwa ni oda kutoka juu. Ni wagonjwa tu ndio walioruhusiwa kubaki kambini, wengine wote tayari wako uwanjani wakimsubiria Kimama. Alafu CCM waposti picha, kuna nyomi na nyomi lenyewe ndio hili. Jeshi la wananchi wamebebwa wanajeshi 2500 kutoka kambi ya Msange JKT. Wanajeshi wenyewe wanaumia na wanaona kama hawana choice, maana oda zimetoka kwa Mkuda na zinashuka chini. Wameniomba video hizi ni wapostie wa Tanzania ili waelewe sababu ya mikutano ya CCM kujaa watu na wameniomba niwaombee radhi. Wanasema wako na wananchi na ndio maana wananitumia video hizi. So sad kweli, pesa mwanaharamu. Mkuda kuuza jeshi la wananchi kisa pesa. Jeshi la wananchi halijawahi kupata kashfa tangu miaka yote ila miaka mitatu ya Mkuda jeshi limeshuka heshima na kudharaulika na wananchi. Mkuda atamaliza hili jeshi kisa tamaa za pesa. Hivi Mkuda amechanganyikiwa? Hivi unajua hatari itakayofuata? Sijalipia chochote kwa video hizi, wamenipa bure. Huyu ni Mange Kimambi akitoa taarifa kutoka Tabora ambako ndiko mkutano wa CCM hupo leo, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atakuwepo hapo, na ameposti video ambazo zikionyesha kwamba wanajeshi wa Jeshi la Wananchi JKT katika kambi ya Msange, wanajeshi 2500 wamebebwa kupeleka kwenye viwanja ambavyo kutakuwa na mkutano huo na wananchi, mkutano wa CCM. Bila shaka taarifa hizi zinazidi kutia kizungumkuti kwamba CCM mwaka huu hawana ushawishi kabisa, ndio maana wanatumia njia zote kuhakikisha kwamba wanajaza mikutano ionekane kwamba mikutano yao ijana wananchi wanawapenda. Naam, endelea kufuatia chini yako pendwa ya MCD, endelea kupata update mbalimbali za kimichezo, burudani, siasa na matukio tofauti tofauti.